Taarifa zinazoendelea katika mitandao sasa hivi ya kijamii ni pale ambapo picha ya Pierre Liquid ilipopostiwa kwamba naye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Rombo. Bado tunazidi kuchunguza kwamba mambo haya ni ukweli, lakini uhalisia ni kwamba katika ile orodha ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa ya vijana wale ambao walikuwemo wengi, wakina Abdalla Mwaipaya, wakina Fatuma Almas Nyangasa na wengine wengi ambao walikuwepo katika kipindi cha nyuma, lakini wamerudi tena, lakini hatujawahi kuona kabisa Pierre Liquidi akiwa katika ile listi. Lakini leo tunaona kabisa kwamba kuna kwenye mitandao ya kijamii kunaendelea habari za Pierre Liquidi kuwa katika nafasi ya mkuu wa wilaya ya Rombo. Lakini utaratibu wa maisha, usimdharau usiyemjua. Kila mtu anaweza kuwa chochote anachotaka kuwa. Cha msingi ni vile ambavyo anafikiria. Inawezekana pia labda fikra zake ni pevu zaidi, zikaonekana kwamba anaweza kuwa mkuu wa wilaya ya Rombo. Hilo hatuwezi kulijua, lakini mambo yameenda viral, mitandao ya kijamii wanaongea mambo mengi kwamba jamaa huyo hatoweza, hawezi kufanya kitu chochote. Lakini tukiangalia uhalisia ni kwamba kila mmoja anaweza kufanya jambo vizuri kabisa, ni vile mtu dhamira yake ya ndani inamtuma vipi, kwa sababu hatuwezi kumtafsiri mtu kwa muonekano wake wa nje. Hatujui kilichopo ndani yake, labda ni kikubwa zaidi, kwa sababu ukweli ni kwamba hatuwezi kujua hatima ya mtu katika maisha haya. Usimdharau yoyote usiyemjua, kwa sababu hatima ya mtu anayo Mungu mwenyewe. Lakini taarifa hizi sidhani kama ni kweli, kwa sababu hatukuona katika ile listi ya mama ambayo ameitaja katika wale vijana ambao wamechaguliwa kuwa wakuu wa wilaya. Hivyo tusubirie, tuendelee kufuatilia Msuya TZTV Tanzania.